Nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ally Samatta ameendelea kuweka rekodi mbalimbali barani Ulaya baada ya hapo jana kuendeleza moto wake upachikaji wa mabao, ambapo jana alifunga goli lake la kwanza kwenye michuano ya Carabao Cup na kuisaidia timu yake walikuwa nyuma dhidi ya Vinavizi kuwa walipoteza mchezo huo wa fainali na kupoteza dhidi ya Manchester City ambapo walifungwa goli 2-1. Katika mchezo huo pia Samatta ameweka rekodi ya kuwa Mtanzania wa kwanza kucheza katika uwanja wa Wembley na pia ameweka rekodi ya kuwa Mtanzania wa kwanza kuzifunga timu mbili kubwa za nchini England, ambapo alifanikiwa kuifunga Liverpool kwenye michuano ya fainali, kwenye michuano ambapo alifunga Liverpool kwenye michuano ya UEFA Champions League kwenye uwanja wa Anfield, lakini pia Manchester City kwenye mchezo wa klabu yake. Samatta anaendeleza rekodi yake ya ufungaji ambayo alianza kuwa nayo kuanzia akiwa na klabu yake ya zamani ya Simba Sports Club, kisha akaenda TP Mazembe akaendeleza moto huo huo, ambapo akiwa TP Mazembe Samatta alifanikiwa kuchukua kombe la klabu bingwa Afrika, kuwa mchezaji bora wa Afrika mwaka 2015 kwa wachezaji wanaocheza ndani ya bara la Afrika, lakini pia kuwa mfungaji bora wa klabu bingwa Afrika, na ikamsaidia kwenda katika klabu ya Genk ambapo katika msimu uliomalizika wa mwaka 2006 alifanikiwa kujiunga na klabu ya KRC Genk ya Ubelgiji, na msimu wa mwaka 2019 akafanikiwa kuwa bingwa wa Jupiler ambao ni ligi kuu ya nchini Ubelgiji. Ya Ubelgiji, Samatta amefanikiwa kucheza michuano ya Europa League ambapo pia alifanikiwa kufunga magoli kadhaa na kuendelea kuweka rekodi ya kuwa Mtanzania wa kwanza. Samatta hakuishia hapo, akiwa na KRC Genk alifanikiwa kuibuka kuwa mfungaji bora wa klabu na kuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya Ubelgiji, lakini pia kuwa mchezaji bora wa ligi ya Ubelgiji. Samatta hakuishia hapo, akawa mchezaji wa kwanza tena kucheza michuano ya UEFA Champions League, michuano ambayo ni mikubwa barani Ulaya ukiacha kombe la dunia na michuano ya Euro. Bado Samatta akaendeleza moto wake kwenye michuano ya Europa League ambapo alifanikiwa kufunga magoli kadhaa akiwemo kuifunga Liverpool na Paul pamoja na Stan.